Nadharia ambayo ipo imeendelea kuweka mgawanyiko. Wapo wanaosema ilielimisha, lakini wapo wanaosema iliburudisha, na wengine wanasema hakuna chochote zaidi ya mitindo ya mavazi ambayo walituonyesha. Je, ni ukweli? Kila kona sauti ni tunataka kujua, lakini bado tunamtafuta wa kutujuza.
Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu.
Kwenye laini ya simu tuna mtu hapa. Halo.
Jamani, mbona kimya? Tuelewesheni basi. Mnazua taharuki huku mtaani. Hasa vijana wa 2000 tunataka kujifunza. Ilikuwa ni dhahabu.
Ndio mimi ndo nimechanganyikiwa.
Ah, tuondoke.
Tunaenda eh? Twende.
Twenzetu, twenzetu, twenzetu.
Twende.
Wewe utaelewa tu.
Mimi sikuchezei.
Wewe utaelewa tu mbona. Ah.
Unaruka ruka.
Unalukaluka.
Utaongea vizuri.
Wewe ngoja. Anasema kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Time. Cheza mzee.
Sasa aliyecheza hapa ni nani?
Mimi nimeomba hapa.
Mimi nikaziba. Ehe.
Kijana.
Mzee shikamoo.
Mzee shikamoo.
Maraba vipi? Maraba vipi, nimewahi?
Sasa hivi sawa kabisa. Sasa hivi muda fresh kabisa.
Muda fresh. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Vitu viko.
Aya, nenda kachanganye changanye huko.
Nichanganye?
Wai, wai.
Ngoja mzee. Umecheza hapo nimeona.
Nimecheza hapa nakusubiria.
Usije kaniibia.
Si ulikuwa unalukaluka? Ba.
Sasa leo ipo. Na leo naweza kawa wewe ndo wa kwanza mzee.
Pa.
Nilikuwa nacheza na hichi kichwa hapo. Mbovu sana.
Wewe ngoja nakusubiria hapa.
Hajui.
Naona hata hataki kuna nini hapa.
Hii ya Kilimanjaro unajua.
Naiona.
Karibu mzee, kuna kashata pia.
Leta.
Kashata eh?
Hiyo ndo sukari yenyewe hiyo. Yes.
Haya. Endelea, ngoja sisi tuendelee.
Hii ya leo original.
Na leo lini?
Tuendelee.
Hii imepanda mlima Kilimanjaro.
Sawa. Sukuma nimecheza hapa mimi.
Mimi ndo nilikuwa nacheza.
Si mchezo.
Wewe ndio ulikuwa unacheza. Si tumetoka nimesukuma hapa kete wewe zamu yako. Tuondoke.
Nachopendewe kijana. Kwenye mapishi huko vizuri kweli kweli.
Sawa. Kawa eh?
Kwenye kahawa.
Vingine speak vizuri. Kawa liko vizuri.
Mwanaume anasifiwa kupika.
Sasa mzee, tulikuwa tunaongelea hapa swala la nani, kuna wale wahenga wa zamani walisema kwamba aliyoko juu umgoje chini. Sasa tulikuwa tunabishana kwamba kuna wako ambao wakienda juu wanabaki huko huko.
Aha.
Wewe ukiwa chini inakuwaje?
Utachukua miaka.
Hii iko vipi?
Ni kweli hiki kitu kinategemea. Kinategemea na hali. Kama mtu anang'ang'ania, mfate. Mfate, ni utamu gani alionao huko juu hataki kushuka.
Kwa hiyo mzee unabishana na wahenga.
Ukaungane naye huko.
Kwa hiyo aliyeko juu tumfuate.
Inategemea. Mimi sibishani nao. Ni kweli umngojee, kwa sababu inawezekana kwamba anatikisa maembe yanadondoka alafu atarudi kuja kula huko chini, hawezi kukaa. Lakini sasa kuna mwingine huko ndio nyumbani kwake. Lazima ukaangalie na wewe ukajue kwamba ni nini anachokifanya. Sawa bwana?
Bwana. Kwa hiyo anaweza akafuata ukamsubiri.
Yaani mtu anaweza huko huko alafu akapanda helikopta huko huko akaenda zake.
Kwa hiyo wahenga inabidi kuna
Wahenga kuna kila sababu ya kubadilisha. Kubadilisha.
Kuna nyimbo moja nimetoka maeneo fulani nilikuwa naisikia. Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zama.
Hizo ndio nyimbo zetu hizo.
Oya Mudi. Kawa ba.
Hizo bwana, enzi hizo Mbaraka Mwinshehe katika uhai wake pale Morogoro. Manake yeye makao yake ilikuwa ile mtaa wa Masika. Unaona?
Hiyo kapiga nani kwanza mtaa wa saba? Kapiga nani? Mbaraka ni Mbaraka Mwinshehe.
Mbaraka Mwinshehe. Yes. Manake Morogoro palikuwa na Morojazi, alafu palikuwa na Cuban Marimba.
shikilia kikombe tu.
Okay.
Hizo ndio bendi zilikuwa kongwe hizo, zinashindana kama nini.
Hapo Mbaraka anakuambia moto wako washa nje, hapa maji yatazima.
Kashata.
Tantararararara. Ukiona mimi nipo, wewe nyamaza. Moto wako.
Hivi mtaa wa saba sasa, kwenye mtaa wa saba, mtaa wa saba ilikuwa inamaanisha nini?
Yaani ni kwamba yule, unajua mahali kama Tanga na miji yote ina mitaa. Sasa Tanga wana mtaa wa kwanza mpaka wa 10 na huko, unasikia? Kwa hiyo sasa yule bwana alitoka kwenye mtaa wake akaenda mtaa wa saba, na kitu kilichomfanya aondoke kwenye ule mtaa wake, wanga walikuwa wengi.
Ah, ilikuwa mambo ya voodoo.
Wanga ni wachawi ambao wana utundu wa kukuchezea chezea tu, unasikia?
Okay.
Wao hawakulogi ukapata ugonjwa, ila wanakusumbua sumbua usiku, Wanajaribu kusumbua watoto hawalali na nini, na we mwenyewe hulali. Sasa unajua kisayansi, wewe unapokosa kupata usingizi unavyokuwa mzuri, usingizi mzuri, sawa, kinachotokea unapata stress. Ile stress inaweza ikakutengenezea kuwa na pressure. Kwa hiyo huyu mtu anakuchezea kwa makusudi ili ufe kiulaini bila kujulikana kwamba ni mzee Juma kaniua.
Kwa hiyo yeye akaamua kutoka kwenye mtaa aliokuwepo mpaka kwenye mtaa wa saba.
Mtaa mwingine ambao uko shwari, hakuna mambo ya wawanga na nini. Kwa hiyo watu wakilala wamelala.
Na hii kwenye maisha ya kawaida ya kipindi hicho mambo yalikuwa ni mengi sana.
Mpaka leo hivi vitu vipo, kijana wangu.
Sasa zamani na sasa hivi ni wapi ambapo uchawi ulikuwa umeshika hatamu sana? Zamani na sasa hivi.
Sasa hivi tena nafikiri ndio uko mbaya zaidi, kwa sababu watu wanatumia elimu hiyo ya dunia na elimu ahera, lakini wakati hao watu wamesoma, wengine wana madigrii yao ndio wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia ndio kuna hali mbaya zaidi kuliko huko zamani.
Okay. Lakini nyimbo za sasa hivi nikijaribu kuzisikiliza sijawahi kukutana na nyimbo inazungumzia mambo ya uchawi tofauti na zamani. Inaonekana kwamba zamani ndio kama vile uchawi ulikuwa umeshika hatamu sana.
Ni kwamba wale waimbaji wa zamani walikuwa ni watu wasanii ambao hawaachi kitu katika dunia hiyo. Sasa hivi vijana wa sasa hivi wanapenda sana masuala ya mapenzi, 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 mapenzi.
Ina maana haya mambo yapo, lakini hayazungumzwi kwa sababu vijana sasa hivi kuna upande.
Wao wamelogwa na mapenzi.
Bwana Mbaraka Mwinshehe alikuwa noma sana.
Yule alikuwa si mchezo. Yeah. Yule bwana alikuwa anapiga mwenyewe, anapiga, anaimba, anacheza, eh? Alafu kipindi hicho Mbaraka akija kwenye ukumbi kama namna hiyo nakueleza, ana waya wake mrefu huo, alitengeneza waya wake mrefu. Kwa hiyo yeye naye anapiga kule kwa wacheza, kwa audience. Sawa? Sio kwamba yeye kakaa hapa kwenye stage utafikiri ndio kapandwa pale, hapa anakwenda huko anatamba na jukwaa lake ni wale nani wateja wake.
Alikuwa anatamba na jukwaa. Okay. Alikuwa anaimba peke yake au alikuwa na bendi ambayo ilikuwa inaitwa
Yeye alikuwa na bendi. Bendi yake ni Moro Jazz.
Moro Jazz?
Moro Jazz ilikuwa ni bendi ambayo owner wa kwanza kabisa alikuwa mzee mmoja wa Kichaga. Yule ndo alikuwa na vyombo na nini, lakini baadaye mzee wetu baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliweza kuwakopesha watu mbalimbali wenye bendi vifaa vya muziki. Unajua watu wanasema kwamba Nyerere hakuwa mtu yeye ukweli alikuwa ni mtu ambaye analiangalia ili taifa kwenye ofisi na nini na nini, lakini hakuzuia watu kuweza kukaa pamoja na kustarehe na nini. Aliiweka hiyo starehe, na unajua enzi zake kulikuwa na mashirika ya umma. Kwa hiyo ukiangalia bendi nyingi zilikuwa kwenye mashirika ya umma, lakini hizi bendi za mtaani hizi kama Moro Jazz walikopeshwa vifaa.
Okay.
Unaona?
Alizichagua chache za kuzikopesha.
Yoyote wewe ukienda pale umeeleza pepa yako vizuri kwamba mimi nafanya biashara nitakuwa narudisha hiyo pesa na nini, anakupa. Walikuwa hana ubaguzi.
Okay.
Yaani Nyerere alikuwa ni mtu mmoja, yeye mwenyewe sio mtokaji kwenda kwenye madisko na nini na nini, sawa, Lakini hakukuzuia wewe kwenda.
Yeah. Yeah.
Hakukuzuia wewe baada ya kazi uburudike. Unasikia?
Okay.
Hakukuzuia.
Natamani kufahamu Mbaraka Mwinshehe nyimbo zake zinaishi. Kuna hiyo mtaa saba na baadhi ya nyimbo, lakini natamani kufahamu kwamba nini kilimuua Mbaraka Mwinshehe?
Mbaraka bwana, wakati kifo kinataka kumjia alikuwa na idea moja kubwa sana. Alitaka kushika soko la Afrika Mashariki kwa ajili ya muziki. Sasa sisi hapa kwetu mahali pa kurekodi palikuwa ni pamoja tu Radio Tanzania.
Yeah.
Alafu na vifaa vyake havikuwa vya kisasa zaidi. Ilikuwa huwezi ukatengeneza santuri alafu kaenda kuuza kupitia Radio Tanzania.
Okay. Okay.
Ili uweze kuwa katika biashara ya muziki utengeneze santuri uuze, ilikubidi uende Kenya. Kenya wenzetu pale walikuwa na studio nyingi tu zinazo produce santuri. Kwa hiyo zile santuri zako unaweza ukauza, kwa hiyo ukajikuta una pesa za ziada. Kama sasa hivi nyinyi mnavyoweka kwamba nimeweka kwenye YouTube, sio unafanya nini na nini.
Yeah.
Sasa sio zile tulikuwaga na santuri.
Ilikuwa santuri kipindi hicho.
Kwa hiyo unakuta mtu una produce santuri zako 20,000, 30,000, 100,000, unaona?
Yeah.
Kama mtu kama wakati huo huyu Michael Jackson alikuja kushinda santuri zake, aliweza kuuza santuri 1,000,000.
Okay.
Kwa hiyo wakati huo ukiuza kiwango hiki ni kikubwa sana. Sasa Mbaraka akawa anataka aweze kushika mziki wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo akawa na ziara anapiga, alienda Zambia, akaenda kidogo Kongo kidogo, akarudi akaenda Ukambani, akaenda Taita hapo, akaenda nani Mombasa, alafu akaingia Nairobi ili kutaka kujua vionjo vya makabila mbalimbali, ili anapopiga mziki wake uwe na vionjo vya Kikamba, uwe na vionjo vya Kiluo, alikuwa ndo ameplani, anatoka Morogoro ana plani hiyo, kwa sababu hii vionjo vya huku Tanzania anavijua vingi.
Yeah. Hapo enzi za uhai wake. Okay.
Sawa. Sasa alikuwa amekwenda kule ili kupata vionjo mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo akawa anaenda na bendi huku akipiga anapata hela ya chakula na nini, huku akifanya research yake ya kupata melody yake ambayo itakuwa imekamata Afrika Mashariki.
Yeah.
Na wakati huu unajua Wakongo wakaanza kuingia Nairobi pale. Kulikuwa na maproducer pale walikuwa wanaingiza Wakongo. Sasa yeye akasema lazima, na kipindi kile unajua ndipo Simba wa Nyika walipoingia, kwa maana waliingia Mombasa, walitoka Mombasa wakaingia Nairobi, wakashika ukanda.
Yeah.
Sasa yeye akataka akiingia na yeye ashike ukanda kisawa sawa. Unajua yule alisoma.
Okay.
Kwa hiyo sasa wakati anafanya hivyo, kwa hiyo alikuwa Mombasa akawa nani, bahati mbaya ikatokea ameenda kufuatilia swala lake la mambo ya muziki mjini na nini, wakaja wakagongana na gari.
Ah, ilikuwa ni ajali.
Ni ajali. Sasa alipogongana akachukuliwa pelekwa hospitali. Wenzetu kule bwana, huwezi ukahudumiwa bila kulipa kwanza.
Ah.
Sasa yule alikuwa bendi kaiacha kwenye ukumbi, yeye kaenda kama yani hata bendi ilikuwa haijui kwamba yuko wapi, ila alienda tu kwa rafiki yake ili kutembea huko kupata moja mbili tatu na nini. Sasa akapata ajali. Alipopata ajali, yule kitu kilichomua tunavyoambiwa ni kuvuja kwa damu kiwango ambacho ile ubishano kwamba leta hela si nini, mpaka mtu akapoteza maisha.
Mmoja akamtoa.
Lakini ukweli ni kwamba nia na madhumuni yake
Bana, ile ndio yako sielewi.
ni kushika soko la Afrika Mashariki kimuziki. Na yeye ukweli alikuwa anaweza, kwa sababu kwanza alikuwa na kitu kimoja, alikuwa na uwezo wa kukusanya wanamuziki kutoka nchi yoyote.
Yeah. Okay.
Hata wakati Luambo mwaka 73 alipofika hapa Tanzania, alimwambia wewe, mimi nahisi wewe ni Mkongo ambaye pengine babako ali nini alitoroka toroka huko alafu ukaja huko, lakini wewe sio Mtanzania.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anasema hii solo unavyoikunguta si mchezo.
Vijana bana hatari.
Maana Luambo alikuwa anapiga solo. Solo lilikuwa linazungumza, lakini na Mbaraka naye alikuwa anakupigia solo mpaka linazungumza.
Hatari. Kuna baadhi kuna hatari. Kuna baadhi ya nyimbo za zamani ambazo mpaka leo zinafanya vizuri. Na kwa sababu mimi nimekuuliza kuhusu Mbaraka, Mtaa wa Saba na baadhi ya nyimbo. Lakini kwa wasanii wa sasa hivi kuna baadhi ya nyimbo zinatoka alafu baadaye mwaka mmoja, miezi 6 zinapotea. Lakini leo ukimwambia mtu Mtaa wa Saba mpaka leo bado kuna namna inaishi. Ni nini kilikuwa kinafanyika kwenye mziki wa zamani?
Wale walikuwa ni watu ambao, yani ukisikia bendi ni watu ambao wamekusanyika wenye vipawa.
Na ukisikia mtu ambaye anamiliki bendi au mkuu wa bendi, anaweza asiwe tajiri wa bendi, lakini akiambiwa bwana wewe tunakuomba kusanya wanamuziki tuna nini, yule mtu alikuwa anajitahidi kuhakikisha kwamba vyombo na ile elimu ya muziki anaifuatilia inavyotakiwa.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Kwamba wimbo huu una mahadhi pengine ya Kigogo.
Mm.
Wagogo wana hiki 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 hiki. Kwa hiyo vyombo vyangu hapa ni vipi ambavyo nitakwenda kuhakikisha kwamba huu mpigo wa vyombo hivi vya kisasa uendane na ile mziki wa Kigogo.
Yeah. Mm. Tunasema mchanganyiko.
Na nikueleze mziki huu wa vyombo vya kisasa ulianzia Tanga.
Hapa tuna swala la mdundo wa taifa. Yeah.
Wajerumani waliwaangalia wale watu wa Tanga. Unajua Tanga ilikuwa ni eneo la kilimo cha mkonge, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo Mjerumani, unajua sisi katika Afrika Mashariki nchi ya kwanza kwa kuproduce mkonge mwingi ni Tanganyika.
Yeah. Okay.
Wakati ilikuwa inaitwa Tanganyika, ambaye sasa hivi ndo Tanzania yetu, sawa?
Okay. Mm.
Alafu nchi inayofuatia ni Kenya, unaona. Lakini mkonge ulilimwa sana Tanganyika, mkoa wa Tanga, wa Morogoro, unaona, na mikoa mingine.
Mm. Yeah. Mm.
Hata hapa Arusha hizi sehemu za Karangai huko kuna mashamba ya mkonge. Alafu hata Babati hapo kuna mashamba ya mkonge. Pale Babati ukifika stendi pale huku upande huu unakuta mikonge, palikuwa na mashamba ya mikonge.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mkonge ulilimwa sana, na mkonge wakati ulikuwa unalimwa kutengeneza kamba zinazofunga mizigo kwenye meli.
Okay. Hapo na ulipozungumza swala la makabila, hapo ndio ulipomaanisha kwamba mchanganyiko wa baadhi ya nyimbo kulingana na makabila ndio ulikuwa unafanya mziki wao ukawa unaendelea mpaka sasa hivi.
Yes.
Sasa
Kwa sababu sikiliza nikueleze kijana wangu, mziki una asili, sawa?
yeah. Yeah. Mm.
Ukipiga mziki bila asili yake hauwezi kudumu, kwa sababu
Mm. Kuna wimbo unasema mziki asili yake wapi? Ehe.
una asili yake.
Yeah, yeah.
Huyo ni Remi huyo.
Huyo ni Remi eh?
Alikuwa anauliza mziki asili yake.
Okay.
Maana Remi alikuwa anataka kuieleza jamii kwamba mziki sio uhuni.
Mm. Sawa.
Mbona kwenye makanisa unaimbwa?
Tuachane na Remi. Mimi nataka uniambie hapo kwenye mziki una asili. Ukimaanisha sasa kulingana na baadhi ya maeneo ndio tukampata Mbaraka ambaye akaendelea kuishi. Wewe kipindi hicho ulikuwepo. Najua ulikuwa unazienjoy sana hizi nyimbo.
Yeah, yes.
Sisi tu maana tumezikuta tu juu juu na tunaendelea. Natamani uniambie Mbaraka anatakiwa akumbukwe kwa kipi na kipi ambacho vijana wa sasa hivi hatujakikuta. Niongeze kawa sasa. Ukiongeza? Anatakiwa akumbukwe kwa kipi na kipi?
Mbaraka kimziki yule tunasema alikuwa ni maestro katika swala la muziki, kwa sababu hakuwa mtu ambaye anajua chombo kimoja.
Mm. Mm. Yeah.
Ni maestro. Hiyo maestro kwa Kiswahili ndo mjuzi.
Ni mjuzi, yani ni mjuzi ndani ya masuala ya muziki.
Mjuzi. Yaani mtu ambaye anajua zaidi ya
Ni mahiri. Yani kwanza anavitawala vile vyombo. Kila chombo ana uwezo wa kukipiga, ingawa yeye ana chombo maalum ambacho ndicho anakimudu zaidi na zaidi.
Mm. Okay, ambacho kilikuwa ni
Yeye kwake ni solo guitar.
mwimbaji tu kawaida ambaye hapigi chombo chochote anaweza kuwa maestro.
Maestro manake ni nani? Ni combination ya vitu vyote. Au ukimweka kwenye kuimba ataimba, ukimweka kwenye kupiga atapiga, ukimwambia sax atapiga, ukimwambia tarumbeta atapiga, ukimwambia ngoma anapiga, ukimwambia kinanda anapiga.
mm. Mm. Okay. Okay.
Unaona eh? Tena yani tungekuwa kwenye mpira akasema ah, huyu mchezaji kiraka huyu.
Ndo maestro. Kwa hiyo mimi naweza nikawa maestro kwenye kahawa kwa sababu napiga gari.
Maestro Lali Bwalya
Inawezekana.
Shaka.
Kashata.
Umeona?
Kuna yule anaitwa Victor Maestro yule.
Victor Maestro.
Sasa nikawa najiuliza yule anapiga chombo gani?
Huyu wa kwenu, huyu wa kizazi hiki.
Huyo wa kizazi.
Ah, achana nayo hawa feki hawa. Huyu mchongaji.
Sasa ni swala tu la vyombo, upigaji wake ndo akumbukwe kwa hicho.
Yani sikiliza, yule anakumbukwa kwa sababu yeye mwenyewe ni mtunzi. Unajua hawa maestro, kwanza yeye mwenyewe anakuwa mtunzi, ndani yake mpiga vyombo, ndani yake anaweza wewe chombo kila akakwambia nataka chombo hiki wewe utakipiga hivi hivi hivi.
Ndio. Mhm. Yeah.
Baada ya mimi kutokea hapa, na ni kama mtu kuna yule ambaye mtengeneza filamu, sawa eh? Sasa hawa maestro wanakuwa ni watengeneza mziki.
Sawa.
Sawa.
Wewe unaweza ukafika pale usijue kwamba nifanyeje, lakini yeye akakuelekeza mpaka mkatoa mziki mzuri kabisa. Sasa ndani ya Mbaraka Mwinshehe kulikuwa na watu ambao wanaelewa vizuri zaidi. Kiasi Mbaraka siku moja alikwenda sehemu fulani inaitwa Ifakara. Kulikuwa na ukumbi unaitwa Sabasaba.
Okay.
Basi kufika pale akakutana na mwanamke ambaye alimpenda yeye. Akauliza jina lake ni nani?
Yeah.
Wakamweleza.
Okay.
Baada ya kumweleza alitunga wimbo hapo hapo na wimbo ulipigwa hapo hapo.
Yaani ulitungwa hapo hapo.
Hapo hapo yeye alivyoongeza wale watumba alijua nipige vipi, huyu wa beza alijua nipige.
Lakini aliimba mwenyewe maana watu hawajaushika huo.
Aliimba mwenyewe. Sasa kilichotokea, unajua kuna ule wimbo unaimbwa hilo, ule wimbo bwana asili yake ulianzia Ifakara huko.
Yule pia ni Mbaraka?
Ni wimbo wa Mbaraka.
Okay.
Lakini
ulijidai wewe mubabe sana.
Sasa huyo bwana mbabe huyo kwao ni Ifakara.
Sawa.
Alikuwa yeye anaitwa Mzee Mohamed Matengo, alafu alikuwa na rafiki yake mmoja anaitwa Juma nani. Wakina nani?
Tukumbushe tu hilo la mwanzo alikuwa anaitwa Juma.
Sasa ikawa wale huyo binti anaoimbwa ni wa nani, wa Mzee Juma.
Sawa.
Kwa hiyo kilichotokea alivyoona ameimbwa na yule dada akawa amefurahi, ikabidi waanze fujo hapo. Unaona?
Ila huo haukutungwa hapo hapo.
Upi?
Huo ulijidai wewe.
Hilo ulitungwa baadaye. Yani sasa ni kweli kwamba ikawa bifu sasa kati ya Mbaraka, Mohamed Matengo na Mzee Juma huyo.
Okay.
Unasikia Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kila akija Mbaraka pale lazima waleteane fujo.
Hatari. Yeah.
Sasa baadaye Matengo ni mshonaji mzuri, ni marehemu sasa.
Yeah.
Ni mshonaji mzuri sana. Kwa hiyo katika ile sifa yake ya ushonaji akakaa Ifakara, akatoka Ifakara akaja Kilombero Sugar Company, kutoka Kilombero Sugar Company akaja Morogoro.
Yeah.
Pale ndo ameishi pale mpaka kifo chake. Unaona? Sasa alipofika Morogoro bifu likaendelea vile vile. Unakumbuka kuna wimbo wa Tina?
Hivi unapigwaje ule? Unapigwaje ule?
Nalia na wangu mpenzi Tina, Tina umenikataa.
Hatari. Ngoma za zamani bana, kuna namna zilikuwa zina
Oh, mpenzi Tina. Inapigwa. Sasa Tina alikuwa ni binti ambaye ni Bamedi, lakini alikuwa rafiki na mmoja wa wapiga bendi wa Mbaraka.
Vijana tumekosa mengi.
Lakini alipofika mzee Matengo, mzee mmoja anapiga chuma handsome na nini, akachukua. Ugomvi nawe ukaanzia hapo.
Mzee Peter Rockdaddy, hivi ni kitu gani ambacho ukiwasikiliza wasanii wa sasa hivi hawana Mbaraka alikuwa nacho?
Ni. Unajua sasa hivi watu wanavamia kazi. Yaani hana kipawa cha wanamuziki. Sawa?
Yeah.
Yeye anataka nani ili apate kuishi. Unajua sasa hivi watu wanaingia mahali ili waishi.
Yeah.
Yaani hana uwezo wa kuwa dereva, anaamua we dereva.
Okay.
Matokeo yake anajikuta na mahasira na nini, kwa sababu kazi ile sio ya kwake. Unajua kila kitu kijana wangu, unaingia mahali kuna uvumilivu wake. Mungu amekuunda na uvumilivu. Sawa eh? Hata hawa madereva unamkuta kama ni dereva ambaye sio dereva, yeye kila wakati ni kugombana na wenzake tu.
Yeah.
Anakuja anachomeka gari hovyo nani. Kumbe ulitakiwa uliweke gari vizuri na wenzako wapite na wewe upite ili usitengeneze jamu.
Yeah.
Lakini mtu ambaye ameingia tu ili apate kuishi, utakuta kila wakati yeye kila wakati ni vurugu tu. Yeye ni kugombana, yeye ni kutengeneza nani zogo nani. Sasa wanamuziki hawa sasa hivi tunasema wanamuziki, ukweli wanaingia ili kupata kuishi, sio kwamba wanaingia kwa sababu ni kipawa chao. No, mtu anafika mahali anasema nisipofanya kazi sitakula, kwa hiyo wache niingie, lakini anakuwa sio mtu mwenye kipawa na swala zima.
Yeah. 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 Ina maana Mbaraka yeye alikuwa na kipaji.
Yule alikuwa na kipaji.
Wasanii wengi wa sasa hivi vipaji hawana.
Hawana, wanaingia kwa sababu anataka apate nini, Kupata chakula.
Okay.
Ndio ile Huwezi.
Kipindi hicho ilikuwa haiwezekani.
Yaani kipindi kile huwezi ukavamia mahali hivi.
Hakuna waimbaji wa zamani walikuwa yani wapo wapo tu uimbaji wao.
Samani kidogo.
Hakuna waimbaji wa zamani walikuwa uimbaji wao yani wanasema hamna kitu anaimba.
Yani ni hivi. Zamani huwezi ukaingia kwenye bendi bila watu kukufanyia interview.
Okay.
Sasa hivi hao unaoona mtu anakwenda anamwambia producer, mimi na nani yangu hii, na producer anamtengeneza, kwa sababu producer anakutengeneza tengeneza kifeki feki ili umlipe.
Yeah.
Unaona eh? Sasa wakati ule ulikuwa unaenda kwa mtu anakufundisha, kama huna kipawa anakuambia wewe hapa.
Ndio. Hamna kitu.
Hapa hakuna.
Mapema sana inaitwa hiyo.
Wewe ondoka bwana.
Unakataliwa.
Ondoka bwana. No. Leo hii huyo producer anataka na yeye aingize pesa, kwa hiyo atakuvunga vunga na nini, anakuachia wewe, unakwenda pale, yo haya bwana yo. Unasikia?
Lakini hizi bendi ambazo zamani zilikuwa zikifanya vizuri kiasi hicho unachozungumza, sasa hivi bana hazipo. Nyingi hazipo.
Hazipo.
Nini kimetokea hapa katikati?
Nini, unajua baada ya hii kitu kinachoitwa utandawazi, kitu gharama ndicho kilichokuwa kinaleta shida, kwa sababu kumiliki watu 11 kuwasafirisha, kula na nini na nini, sawa, ikaonekana kuwa ni gharama zaidi.
Yeah.
Alafu hawa watu wa magharibi, sawa, wakatuingizia zaidi mambo ya disco na nini, unaona kwamba ni mziki unaowekwa kwenye chombo unapigwa, watu wanacheza.
Ndio. Wacheze.
Kwa hiyo ikawa tumeingia kwenye mfumo mpya wa kimagharibi katika kuburudika kuliko kuja katika ule mfumo wetu wa zamani ambao kama unavyosema kwamba nyimbo zake zilikuwa zina utamu na mpaka leo ukiziweka ni tamu, kwa sababu vyombo vilipigwa kwa umahiri unaostahili. Alafu mziki hawakuupiga hivyo hivyo, ndio maana unasikia kwamba yani enzi zile Mbaraka yeye alikuwa na Likembe Mahoka.
Okay.
Sawa eh? Yani mtindo wake ni Likembe Mahoka.
Mahoka.
Yani huo Likembe Mahoka ni nani ya Kiruguru hiyo Mahoka, yani Mahoka ni mizimu.
Sawa.
Mababu yani. Mahoka ni mababu. Unasikia bwana? Kwa hiyo mababu hao wa Kiriguru, sawa eh? Kwa hiyo ndio miziki yake. Na hata na wimbo wake anasema leo tunawaletea wahenga wetu wa Likembe. Yani kwamba anawasifia wazee wa Kiriguru wa Uruguru, kwamba kuna watemi wetu waliopigana kudai uhuru na nini, unasikia bwana?
Yeah.
Kwa hiyo anaweka mle. Na nikumegee tu kidogo. Unajua sisi hapa tulikuwa na super power, mtu anaitwa Mkwawa. Sasa Mkwawa allied force yake walikuwa Waluguru, walikuwa Wasagara, walikuwa Wavidunda, sawa eh? Alafu kukawa Wagogo hawa. Hawa walikuwa kwamba wao ni jeshi lake, yani kama vile unavyosikia NATO, kuna Marekani ndo bosi, alafu kuna Mwingereza, kuna Mfaransa, kuna nani, kwamba ukisikia tu we niambie.
Yeah.
Sasa Mkwawa yeye allied force yake walikuwa Waluguru.
Hatari.
Waluguru. Kwa hiyo ndio maana hata Mbaraka alivyoimba vile, aliimba akiwa anamaanisha kwamba wale watu enzi hizo walikuwa na jeshi kiasi ambacho hata Mjerumani alikubali jeshi la Mkwawa.
Yeah. Bwana, mimi nimepata madini hapa. Vitu kama hivi ni vitu adimu sana kuvipata. Unajua tunasikiliza mziki, tunafahamu kwamba kimeimbwa hiki, lakini hatujui kwamba aliyeimba ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwaje.
Historia aliyoimba ilikuwa nini, ni una maana gani, na kwa nini huu mziki uko hivyo.
Na ndio maana napenda hichi kijiwe.
Yaani mziki enzi zile wenzetu, mziki katika hali fulani ulikuwa ni fumbo, lakini ukija ukiliangalia ile fumbo, ukifungua namna hii, ndio unajua kwamba kumbe hapa alivyosema hivi manake hii, hapa alivyosema hivi manake hii.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio maana watu kama sisi tunafanya uchambuzi kuangalia, unasikiliza unajua manake. Na vile vile kwa sababu tulikuwepo tunajua historia ilikuwa hivi. Unaona bwana, ndicho hicho.
Bana hatari. Bana mimi inabidi niondoke hapa. Oya.
Ziwe
Shilingi ngapi hapo unadai?
Hapo 100 umekunywa vingapi?
Jumlisha hapa, jumlisha na mzee hapa. Mzee katoa madini ya bure kabisa hapa.
Ah.
Acha we.
Mzee amekunywa moja na kahawa na kashata.
Alafu mimi
Umekunywa mbili na kashata. Kwa hiyo sasa hapa
kachukua change pale kwa nani pale.
utakuwa na chenchi?
Chenchi hiyo hapana. Mwenyewe mbona kama na hela kubwa.
Nachukua pale. Hapo ukimwomba mzee ataona kama unamchonganisha.
Na ndivyo hivyo.
Anaweza akawa nayo lakini kama unamchonganisha.
Mzee tunapita njia moja tunaongozana. Sasa wewe utatukuta pale mbele. Si ndio?
Pale mbele.
Mimi na mzee tunapita njia moja.
Jamani, aliye juu tunampandia huko huko.
Sawa sawa.
Sasa nimehamia mtaa wa saba.
Mtaa wa saba.
I say kitu hii
Utavunja vitu vyangu.
Kutoka kule nilikokuwa nikikaa zamani, hiyo nyumba sio nyumba, ilikuwa na vituko.
kitu ukarekebisha I say. Ukarekebisha hiyo. Change.
Nimehama, nimehama kuona bali mezidi.
Ila mtaa wa saba.
Ngoja kachukua change kwanza.
Haina, mimi nakusubiria hapa.